And the citizens of this country. Workers want to access their places of work peacefully. Mimi sasa ni mzee. Mimi sio kijana, hata kama mnaona Mary bibi yangu ni myangu. Mary kazi yake kwangu ni kuangalia socks nimevaa namna gani, shati yangu iko sawa sawa, saa ya kumeza dawa ikifika ni saa ngapi, yeye anaweka hiyo diary. Because tukiandika mtu mwingine tuseme ni personal assistant atatuibia. Ha? Ha? Nikitaka kwenda Ulaya ananiambia ndege yako ni saa fulani, gate ile unapitia ni hii, hii tikiti iko sawa sawa. Mzee, hii boarding pass umebeba ni ya mwaka jana, hii ndio ya leo. Hiyo ndio kazi ya Mary. Oh, hiyo nataka kushukuru nyinyi na niwaambie ni lazima to support His Excellency the President for the purpose. You are at end game, hakuna njia, my friend. Eh? Juzi umeappoint mkubwa wa majeshi, uliappoint Inspector General, umeappoint cabinet. Mtu kukutoa ni shida, atakutana na bunduki mbali sana. So let's not dwell on impossibilities, things that cannot happen. Let's accept as you lose, as one day for us who have lost some of our loved ones. Unaanza kufikiria kama amelala ataamuka. Hataamuka. It is better to come on terms you have lost your loved one. And then you can't get into stress and depression and hence death. Ama kubadilisha jua kutoka mashariki kuendelea magharibi. It's not easy. Let's accept. Mimi ndio nilisema miti ikatwe. Miti ilikatwa Sugoi. Ha? Mimi nilikuwa kwa ndoto zangu tu. Ama namna gani? And I was the first person to accept his election. Hata mtu yeyote kabla hajasema, nikiwa Western nikaambia watu, jameni, Waluhya banje, omwana huyu amala okhuchena eshisala. Nikasema huyu kijana ameenda na kiti, na ni lazima tukubali hiyo, na ni lazima mjue sasa from today, ingawa Musalia walimfanya the spokesperson of our community 2016 December 31st, it has now been entrenched and we must accept that. Watu wakaniambia, basi waambie Oparanya muende polepole kidogo sasa, maneno imebadilika. So Your Excellency, I don't want to tire you with words, but what I'm appealing to Kenyans is that tomorrow wamesema itakuwa maandamano. Workers, let us not participate. Sisi ni watu wa mshahara. Ukikosa kufika kazini, unaweza futwa kazi, mambo yote inaweza kuwa mabaya. Hiyo huwezi kutetea mtu kwa ajili alikuwa kwa maandamano. There is nothing you can gain. We have a constituency to protect. Employers and workers, we must protect our constituencies. We must support His Excellency the President to spur economic growth so that we can be able to grow our economy and employ thousands and thousands of young men ambao wanatoka kwa shule. Lastly, Your Excellency, nikikosa kusema hii nitanyongwa. Your Excellency, as I end, I know we are in both political and economic quagmire. But bearing in mind that all of us, including workers, are involved in the restructuring of our economy, your incentive to these workers is only in one form, a consideration for a moderate general wage increase. Hatusemi minimum. In 1973, October to 1974, January, we witnessed ile ilikuwa inaitwa oil shock economic recession. Na mzee Jomo Kenyatta alipoona mambo imekuwa magumu kwa kila mtu in this republic, aliongeza ile kitu inaitwa general wage increase. General wage increase itashika kila mtu, hata kama ni percent ngapi, mbili, hata cabinet secretary, hata nani, kuliko kuwa tunaomba minimum wage all the time, Governor.
We need a moderate. Workers hawa wanauliza if there is a moderate, because sometimes minimum wage does not affect those people covered under collective bargaining agreements. And everybody is hit. Hii uchumi na sio ya Kenya peke yake. Hii vita ya Russia na Ukraine. Russia ndio number one kwa kutoa gas. I didn't know that gas even in Europe they use nuclear energy. Nuclear energy is powered.